Hatimaye ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, birthday ya Haji Manara, lakini pia engagement ambayo inakwenda kufanyika kwa binti Zaylisa ndio imefika na watu mbalimbali wameendelea kufika, na kwa bahati nzuri kabisa tumekutana na ndugu wa bibi harusi mtarajiwa ambaye hii leo sasa ndo anakwenda kuvishwa pete ya uchumba. Sasa tumepata furaha kweli kweli kupata nafasi ya kuzungumza nao. Wamependeza kweli kweli familia, na kama unavyoona kwa kweli wamewaka. Yani kinachosubiriwa leo ni kwenda kufurahia tu na kusherekea. Kwa hiyo kwa heshima ningependa kuanza kuzungumza na kiongozi ambaye ameambatana naye kwa familia. Tutakwenda kutambulisha na ndugu wengine tuweza kutambua kila ambacho kitaendelea usiku wa leo. Heshima yako mzee wangu.
Asante bwana, marahaba. Vipi, salama?
Salama, tunashukuru Mungu. Hongereni kwa kufika kwenye tukio.
Asante. Sisi wajibu wetu kama wazazi kufika katika tukio ili kumwakilisha mwanetu, lakini pia tuwe pamoja naye katika kushiriki hili jambo.
Safi sana. Unaweza ukajitambulisha?
Naitwa Hemedi Juma Karata ama Mzee Karata kama wanavyoniita. Mimi ni kakake na Zaylisa. Tunakutana yani baba yake Zaylisa, mimi ni mjomba wangu. Kwa hiyo nipo hapa na familia kama unavyoiona, ambao kila mmoja atapata fursa atajitambulisha. Tunaye hapa mpaka mama yake mzazi wa Zaylisa utamuona. Naam.
Naam. Unajisikiaje kufika kwenye shughuli ya hii leo kuambatana katika baraka hii kubwa kabisa, kwa sababu mnakwenda kuandaa sasa mazingira ya kwenda kumkabidhi binti yenu kwa Haji Manara?
Hakika tunajisikia faraja na tunajisikia vizuri, kwa sababu mwanadamu mwenzako anapopata bahati kufanya jambo ambalo jambo zuri, basi wewe huna sababu ya kupinga jambo lile zuri, bali unatakiwa ulifurahie. Kulifurahia kwako jambo lile zuri, basi ndio unakuwa umemwombea dua. Na mwanadamu siku zote muombee mwenzako mambo mazuri. Ukimwombea mwenzako mambo mazuri, automatically na wewe unakuwa umejiombea wewe mwenyewe. Mungu mwenyewe ndio anavyotuasa. Kwa hivyo tumefurahi, lakini pia hatua za awali tunashukuru zimeshafanyika. Bwana Manara amejitambulisha kwetu kwa barua ya kutaka kumuoa, kuunganisha udugu binti yetu. Tumemjibu, tumekubali, na jana ameleta mahari, mahari imepokelewa. Basi alhamdulillah, leo kama ambavyo unafahamu hapa kuna mambo mawili matatu, mojawapo ni la kuvishwa pete binti yetu ama mdogo wetu. Sisi kaka zake, mama zake, wajomba zake tumekuja hapa kwa ajili ya kulisherehekea jambo hilo.
Kumekuwa kuna wakati mwingine watu wanazungumza maneno, Haji Manara anafahamika ni mtu maarufu, lakini pia amekuwa akiishi kwenye ndoa nyingi. Kama familia mlipokea kwa roho safi kabisa, kwa sababu kitazama namna ambavyo matukio yanaendelea, zile kusema bwana anaoa wake wengi sana, anaoa anaacha na nini, ndoa za muda mfupi. Kwa upande wenu kama familia haikuwa ngumu kukubaliana na hilo jambo?
Haikuwa ngumu kwa sababu ndoa kwanza tunaamini kwenye Uislamu ndoa inaandikwa na Mwenyezi Mungu, lakini hata ustawi wake, kudumu kwake pia ndoa ni bado Mwenyezi Mungu anahusika. Sisi kikubwa hilo tunalijua, tunalifahamu. Binti amepitia changamoto na Manara pia amepitia changamoto za mahusiano haya kuvunjika vunjika. Kwa hiyo katika hili sisi safari hii tunazidi kumwombea dua binti akae katika ndoa yake kwa utulivu, kwa uvumilivu, kwa sababu ndoa inakuwa na mambo mengi. Sio kwamba mtu akishaolewa basi kunakuwa na raha tupu. Hapana, uchumba ndio unaweza kuwa una raha tupu, sio ndoa. Ndoa inakuwa umeingia katika bahari nyingine, ambapo bahari ile wakati mwingine mtu anashindwa. Lakini sisi tunamwombea kheri, wala hatukuyumba sisi eti kwa sababu Manara ameoa ameacha, ameoa ameacha. Unaweza ukaoa hata wanawake 50 na ukawaacha tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaweka limit kwamba ukishaoa wanawake 10 basi tena wewe uoi tena. Katika Uislamu hilo hakuna. Lakini pia katika maongezi ya awali Manara naye pia amejaribu naye kuliweka wazi hili jambo na kuahidi kwamba safari hii basi inshallah tuwaombee dua wakaishi na wao kama tunavyoishi sisi ambao kwamba mpaka leo tuna miaka karibuni 20 na katika mandoa yetu. Sio kwamba ndoa hazina misukosuko, ndoa hazina misukosuko, lakini kuvumiliana. Kwa hiyo binti tumeshamwambia akavumilie, hatutaki tena kusikia sikia tena habari kama hii, majaribu yaliyopita huko ndoa tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tumelipokea tu vizuri, wala hatuna tatizo.
Hii habari ya mitandao hiyo tena watajua wao wenyewe wanaoponda ponda huko, lakini sisi tunajua Manara ni mwanamume na yule ni mwanamke. Mwenyezi Mungu anajalia waoane, waoane kwa kheri tu inshallah.
Tuendelee kuzungumza na ndugu wengine watakuwa wanajitambulisha kwa niaba ya familia. Habari yako?
Salama za kwako.
Salama. Tunaitwa nani?
Naitwa Habiba.
Wewe Habiba ni nani kwa familia?
Mimi ni dada yake Zaylisa.
Okay, kwa hiyo anakufuata, mnafuatana.
Mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo.
Okay. Leo tukio linakwenda kufanyika, kama dada unajisikiaje?
Nimejisikia furaha sana na furaha mdogo wangu kwenda kwenye tukio kama hili. Basi inshallah tunamwombea dua.
Wakati mkijiandaa, kuna mambo yote ambayo ukimshauri pengine kumwelekeza, bwana mdogo wangu hichi na hichi maisha anatakiwa kwenda hivi na nini, kama dada,
Of course kama dada lazima. Kwa mambo ni mengi mengi kuhusiana na maisha nini, jamii nzima, wazazi na kadhalika.
na una nini cha kumwambia sasa leo?
Cha kumwambia kwanza amshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua alofikia, na pili basi aendelee kuwa mtulivu, avumilie. Mwisho wa siku inshallah Mwenyezi Mungu atafanikisha kile ambacho yeye anakihitaji na sisi sote.
Watu wengi wakizungumza maneno kwenye mitandao ya kijamii, bwana Zaylisa, bwana utapotea, bwana Manara huyo na nini, mambo mengi, pressure kama hizo, ukipata nafasi ya kuzungumza na mdogo wako unamwambiaje?
Anamshusha pressure. Namwambia asiwe be pressurized, asisikilize watu wanaongea nini, amsikilize mwenzie anasemaje.
Sawa, shukuru sana. Tunaenda kuzungumza na wanafamilia kwa ujumla kuelekea kwenye hii shughuli nzuri. Shikamoo mamangu.
Marhaba, jambo.
Sijambo. Hongera, umependeza kweli kweli.
Asante, nashukuru.
Leo umekuja kwenye shughuli hii, unaweza kujitambulisha ni nani kwa familia?
Mimi ni mama yake mkubwa Zaylisa. Baada ya mama yake kuzaliwa, baada ya mimi kuzaliwa akafuata mama yake.
Okay, sawa sawa, hongera sana. Na mnajisikiaje leo kuja kwenye jambo jema la binti yenu?
Yaani nasikia furaha sana kwa sababu ndoa ni heshima, lakini pia ni stara. Kwa hiyo naamini mtoto wangu atastirika kwa jambo hili linaloanzia leo.
Okay, sawa sawa. Wewe ni mama, umeishi muda mrefu maisha haya, unajua vitu vingi sana. Zaylisa ni binti, una nini cha kumshauri yeye pamoja na mume wake mtarajiwa?
Ninachomshauri mwanangu awe mvumilivu, awe mtulivu, lakini pia asisikilize maneno ya watu. Kila mtu ataongea la kwake, lakini mwisho wa siku atabaki Manara atakuwa mume wake, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah.
Wakati unasikia sasa Manara kwenda na umekuwa ukisikia maneno kwenye mitandao na kadhalika, ukupata wasiwasi, binti yangu tukamkabidhi kweli hivi na nini, yani kujiuliza uliza maswali mengi na nini, haikuwa leta shida namna hiyo kwa familia?
Kwa familia haikupata shida sana, kwa sababu unajua kila jambo Mwenyezi Mungu analipanga, na kwa vile Mwenyezi Mungu kapanga, basi inshallah litanyoka tu kama lilivyotarajiwa.
Kwa vitu vingine ni maneno tu yanazungumzwa, lakini nyinyi hamkujali.
Hayo ni maneno, hatukujali, na maneno yapo. Maneno tumeumbiwa binadamu, kila mtu atasema lake. Kwa hiyo hatuwezi kupata pressure kwa hilo.
Naam, naenda kuzungumza na wanafamilia ambao wamekuja hapa na wamependeza. Heshima yako dada.
Asante.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni mama yake na Zaylisa.
Mama, hongera, umependeza kweli kweli, na unasema leo kwenye jambo la binti yangu lazima nipendeze. Mama mzaa chema kabisa. Kwanza umefanana sana na binti yako. Hongera.
Asante.
Ni siku kubwa sana leo, anakwenda kufanyiwa engagement, anakwenda kutengeneza sasa mazingira kwenda kuingia kwenye ndoa. Kama mama ulilipokeaje hili?
Nimepokea kwa furaha.
Sasa na Zaylisa ni binti yako wangapi? Mtoto wako ni
Wa pili
ana kaka au ni dadake?
ana kaka.
Sawa sawa. Sasa tumepata taarifa Manara anakwenda kuweka engagement. For the first time unapokea taarifa kama mama, ukuwa na wasiwasi, ulikubali kwa mikono miwili au ulikaa kufikiria, kushauriana na binti na kadhalika?
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu Zai ni mwanamke, Manara ni mwanamume. Kwa sababu Zai ni mwanamke na Manara ni mwanamume. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu alishakuja kujitambulisha kuwa yeye ndo anatarajia kumuoa. Tumefuata taratibu zote za dini, tunashukuru tumemaliza. Kwa hiyo linaloendelea ni ila kuvishana pete.
Ulilizia kwa mikono yote miwili. Of course, alipata ndoa lakini ilipata changamoto ikudumu kwa muda mrefu. Ulimshauri kitu gani sasa baada ya changamoto ile ya kwanza sasa kutengeneza sasa kuingia kwenye ndoa nyingine?
No comment.
Unachomtakia ni kila laheri kwa ndoa yake.
Namtakia kila la heri kwa ndoa yake mpya.
Una nini cha kuwashauri kapo yao hiyo?
Nawatakia kila la heri, naombea wa Mwenyezi Mungu awasaidie, Mungu amjalie akadumu kwenye ndoa yake, wapate watoto.
Mahali imeipokea kwa mikono miwili kiroho safi kabisa.
Tumepokea kiroho safi.
Haya, tunaendelea kuzungumza na wanafamilia. Mama ana maneno mengi sana, naona anasubiri shughuli hataki kuongea sana. Heshima yako mwana.
Marahaba, mambo.
Salama kabisa. Yaani nani kwa
Mimi ni dada wa Zaylisa.
hongereni sana kwa kufika leo kwenye shughuli.
Tunashukuru, asante.
Unajisikiaje mwanafamilia leo mnakwenda kwenye jambo jema kabisa hili?
Tunajisikia furaha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Na nini cha kumwambia Zaylisa siku kubwa ya leo?
Mungu tu amjalie heri, aende akatulie. Kikubwa ni uvumilivu basi.
Asante. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuena Saidi. Mimi ni wifi yake Zaylisa, mke wa kaka yake binamu wa Hemedi Juma Karata.
Kwa upande wa Manara huko.
Niko upande wa Zai. Yaani Zai kaka yake binamu ambaye ni Hemedi Karata, mimi ndo mkewe.
Okay, sawa sawa. Hongera sana kufika kwenye tukio hili kubwa kabisa. Unajisikiaje leo kwenda kushuhudia tukio hili la binti yenu?
Najisikia furaha kubwa sana kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Kwa hiyo nafurahia sana.
Wakati mnapata taarifa, bila shaka kuna mambo ya kushauriana na nini. Kwa upande wako ni hatua gani ambazo ulisema unazichukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kushirikiana katika hili?
Yaani rudia swali, sijaelewa.
Wakati mnapata taarifa kwamba binti yenu anakwenda kuolewa na Haji Manara, of course tunafahamu ni mtu maarufu, kumekuwa kuna story nyingi sana, mambo ya ndoa, changamoto za hapa na pale. Wewe kama wewe, kwa upande wako, cha kwanza kabisa uliona mbona kama changamoto, uliweka doubt au nini, au kwa upande wako ulikubali kabisa kwa moyo mmoja?
Mimi nimekubali kwa sababu hata kama ni Manara ni mtu maarufu, lakini bado ni mwanamme. Bado ni mwanamme na Zai ni mwanamke, anaruhusiwa kuoana. Kwa hiyo nimelichukulia tu kawaida, sikushtuka.
Sikia maneno bana, anaoa anaacha, anaoa anaacha, ndoa zake hazidumu na nini.
Hapana, ni vitu vya kawaida kuolewa na kuachwa. Kwa hiyo hatukuona ajabu sana.
Wakati mwingine ni changamoto tu, na iliyomkuta yule huyo inaweza simkute akawa mengine kabisa.
Hivyo hivyo, maana hata mababu zetu na bibi zetu walikuwa wanaoana na kuachana na bado wanapata mke mwingine na yule anapata mume mwingine, maisha yanaendelea. Kikubwa ni dua tu, tunamwombea Zai lisitokee tena. Haya, asante.
Sana. Hongera, umependeza. Mama, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama kabisa. Hongera, umependeza sana.
Asante.
Mama, wewe ni nani kwa Zaylisa?
Ni mamake mkubwa.
Okay, mama mkubwa, hongera sana kufika kwenye tukio leo hii. Mnakwenda kutengeneza mazingira sasa ya kwenda kuanza process za kwenda kumkabidhi binti yenu kwa mume wake mtarajiwa. Kama mama mkubwa, wewe ulipokeaje taarifa hizi za binti yako kwenda kuolewa?
Kwa kweli nilifurahi, ni jambo la heri. Yote ni mipango ya Mungu. Tunalishukuru.
Wewe ni mama ambaye una experience kubwa ya maisha ya ndoa. Of course, hawa mabinti wamekuwa wakipitia changamoto za hapa na pale. Wewe unaweza bila shaka umedumu kwenye haya maisha na kadhalika. Una nini cha kushauri ukiwa kama mama?
Mimi namshauri mwanangu awe mvumilivu. Baba ametuletea mwenyewe, tumempokea, tumemkubali kama alivyokubali mtoto wetu. Basi inshallah tunamtakia kila la heri na ndoa ipite ya heri. Ndio nachomtakia mwanangu.
Mama, tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, tunaendelea kukupa stori zote kuhusiana na tukio ambalo linaendelea leo. Zaylisa anakwenda kuvishwa pete, lakini pia Haji Manara leo ni birthday yake, so Ni mambo mawili kwa wakati mmoja makubwa kweli kweli. Updates zote kwa unazipata hapa. Tumesikia wanafamilia, mama, ndugu, marafiki wote wamezungumza kwa uzuri kabisa, na kama unavyoona amependeza kweli kweli, mama mzazi, dada, mama mkubwa, watu wote wako hapa wanafamilia kwa ajili ya kwenda kufurahia, na kwa kweli ni siku kubwa, ni tukio kubwa. Kila kona ya Tanzania wanalitazama sasa hivi tukio hili. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo utaendelea kuyapata na utaendelea kuyafurahia. Asante sana, naendelea kuwa nasi.